Ni bursary ambayo iliwachiliwa on time.
Na tusalie katika suala lilo hilo, Wakenya wakiendelea kutoa maoni yao kuhusu sheria marekebisho ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge. Baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba wabunge kusimamia hazina hiyo kumesababisha ongezeko la ufisadi. Akizungumza mjini Machakos, wakili wa mahakama ya juu na mkuu wa sheria wa zamani wa kaunti ya Machakos James Kathili anahoji kwamba ipo haja ya kuondolewa kwa wabunge kwenye usimamizi wa hazina hiyo na badala yake kuundwa kwa kamati huru inayojumuisha wananchi wa vitengo vyote katika maeneo bunge kusimamia hazina hiyo. Kathili anapendekeza pia wabunge kusalia waangalizi tu wa hazina hiyo, akisema ni hatua ambayo itasaidia kupunguza matumizi mabaya ya fedha hizo, ambapo maeneo bunge mengi kwa sasa ama miaka mingi ya sasa hayajakuwa na maendeleo licha ya wabunge wao kuwa na kitita kikubwa cha hazina hiyo.
Take NG-CDF from members of National Assembly and create a group, even if you're calling it a constituency manager. This is a person who is supposed to be dispersing bursaries to needy students within the constituency. Now the member of parliament from that constituency, they are likely now to sit and scrutinize, defend if there is any malpractice. They are able to offer oversight such that they can now go to assembly and question why and how that money is being spent, as opposed to now when they are patronaging the same, then they are likely to do it their own way and nobody is likely to question them. On the same breath, even members of the county assemblies, there has been a question as to why do we give them a kitty so that they are able to do their work? My opinion has always been, and it still remains, these are oversighters. What they should be done, they should be facilitated such that they can offer their oversight effectively.
Nalo tamasha la Mombasa Ocean Festival limeanza katika